Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Sisi kama wataalamu kuna mambo kadhaa tumekuja kuyafanya kwa maana ya kutoa elimu kwa jamii ihusuyo kilimo bora, mifugo na uvuvi. Hapa kwenye eneo letu tuna maeneo ya bustani ambayo yana mazao makuu yanayolimwa katika eneo la Mbinga, kwa maana ya mazao ya kahawa ambalo ndo zao kuu la biashara katika eneo letu la Mbinga mji. Tuna mazao ya ngano, zao pia la biashara na la chakula. Tuna zao kuu la chakula ambayo ni mahindi kama mnavyoyaona hapa mgongoni kwangu, lakini tuna mazao ya bustani kwa maana ya mboga mboga. Tuna mazao ya mafuta alizeti ambavyo tunavyo viwanda vinachakata mafuta alizeti hizo kuwa mafuta. Lakini katika maonesho haya kusudio kubwa ni kuhamisha teknolojia kutoka kwetu sisi wataalamu kwenda kwa wakulima ama kwa wananchi, namna bora kabisa ya kulima kisasa, namna bora kabisa ya kutumia pembejeo kisasa, namna bora kabisa ya kufuata miongozo inayotolewa na serikali, namna bora kabisa ya kuzingatia taratibu za kilimo. Hapa tuliposimama, kila kitu kimefanywa kwa kuzingatia taratibu. Hivyo wananchi wanaokuja kututembelea wanapata fursa ya kujifunza, lakini wapo ambao hawana uwezo wa kufika. Tunachowaambia, kuna umuhimu mkubwa sana kwa wao kama wakulima kutumia mbegu bora zilizothibitishwa na taasisi za serikali zinazoshughulika na uthibitishaji wa ubora wa mbegu. Hiyo kwa maana ya kuongeza tija katika uzalishaji. Lakini kuna umuhimu mkubwa pia wa wakulima kutumia pembejeo kwa usahihi, kwa maana ya mbolea, madawa na viuatilifu vingine vya wadudu na magugu. Kuna tatizo kubwa kwa wakulima wetu kulima kwa mazoea. Wale wanaopata nafasi ya kuja kwenye haya maeneo wanaona kwa vitendo namna viuatilifu, madawa, mbegu bora zilivyotumika katika vipando mbalimbali. Hii tunawahamasisha wao msimu wa kilimo unapofika waweze kulima kama ambavyo wameona vipando humu ndani. Lakini haya majaribio ya mbegu mbalimbali yanayokuwepo yanakuwepo kwa makusudi ya kwamba wakulima wapate chaguo sahihi la mbegu baada ya kuona kwamba hii, kwa mfano hapa nyuma yangu kuna hii mbegu imeandikwa DK 777 na huu ndio mfumo wake wa uzaaji. Kadhalika pale kuna pana 53 na mfumo wake wa uzaaji. Kwa hiyo mkulima anapokuja maeneo kama haya anapata fursa ya kujiridhisha kwamba mbegu hii nikiinunua, nikihudumia kama wataalamu wanavyoshauri, ndivyo itakavyozaa. Na ndipo pale tunasema mbegu ya mahindi katika ekari moja ikihudumiwa vizuri, mkulima anao uwezo wa kuvuna hadi gunia 40, 35 mpaka 40. Awe amelima kwa nafasi, amepanda kwa nafasi, kalima mbegu bora, ametumia mbolea kama inavyotakiwa, matokeo haya lazima atayapata. Ndugu waandishi wa habari, katika eneo hili pia kuna mabwawa ya samaki na kuna mabanda ya mifugo. Kuku tuliowaleta hapa ni kuku wa kisasa kabisa. Tuna mabanda ya kisasa kabisa. Tunajenga haya kuwasaidia wananchi. Kuna watu wanataka kufuga hata kwa kiasi kidogo, na amepanga na anasema kwamba anashindwa kwa sababu hana eneo la kufugia. Ndio tunakuwa tuna mabanda ya kisasa kama yale mtakayoyaona baadaye, mabanda ambayo yanamwezesha mtu kufuga kuku 50 mpaka 100, wawe wa biashara ama kwa ajili ya kitoweo cha nyumbani. Tunazo bustani za mjini. Mjini tuna maeneo machache, hivyo kuwepo kwa bustani za mjini tunazoziita za mjini, kwa maana bustani za kwenye matenga, bustani za jiko, bustani za kwenye mifuko, hizi zinawalenga wakazi wa mjini. Sio lazima kununua mboga sokoni. Unaweza ukawa na bustani yako ndogo ya mfuko mmoja, mifuko miwili, yenye mazao mchanganyiko, chainizi, mchicha, kabeji, sukuma siku au sukuma wiki, vitunguu, na ukapata mboga kwa ajili ya familia, matumizi ya familia. Mtaona katika maeneo yetu ya vipando.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu Ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.